23 mwezi wa 2023 mwezi wa 9. Na walikuja wakasemaje? Jamani, kulikuwa na mgogoro kwenye eneo hilo. Walitoa siku ngapi? 7. Wakasema hivi, baada ya hapo watakuwa kila mtu ameonekana nani mwenye haki kwenye eneo hilo. Wananchi wa kijiji cha Nyabichune, kata ya Regicheri, nikiwemo na mimi ambaye ni mwathirika kwenye maeneo hayo au ni mwekezaji, tulinyamaza kimya. Ni uongo ni kweli? Mpaka leo inakuja kuonekana kwamba tena tunashangaa na tamko limetolewa na serikali. Ilikuja kamati ya ulinzi na usalama kwenye maeneo haya, akiwemo DC ambaye ni mwenyekiti wake, alitamka hivyo hivyo. Sasa tunashangaa anatoa tamko, kuna wengine wanafanya nini? Wanakaidi, wanaendelea kufanya maendeleo pale au wanaharibu mali za watu pale, alafu sisi tunaonekana hatufai. Mimi lazima niseme, si ndio jamani? Unaenda kuhojiwa maswali ambayo wewe hata huna habari nayo. Nataka niwaulize wananchi wa Nyabichune, mlishawahi kujiona na kuja kukaa hapa hata kwenye kijiwe? Si hamna? Watu ambao wana maslahi binafsi kwenye mgogoro huo wanaenda kuwekea watu chapati. Asiwezi kukubali mambo ya namna hiyo. Wewe kama unaona kwamba kunyanyasa mtu kama unataka cheo, si ndio jamani? Au kama unafikiri kwamba unataka kuongea hiyo unaonekana unafanya kazi, si ndio? Mungu na yeye yupo. Umeelewa? Mungu yupo. Mimi inaniuma sana, mali yangu imeharibika. Mtu anakuja kuniambia Nyablanketi, Nyablanketi. Bila kutaja Nyablanketi, hajaonekana kwamba yeye anafanya kazi. Inaingia hiyo? Haingii. Na mimi siwezi kubali hayo. Unataka kuniambia kwamba hamna andiko kwa mkuu wa wilaya? Miaka yote wamekaa kimya, hata kunijibu ndio au hapana, hamna. Andiko liko kwa mkuu wa mkoa, hata kunijibu ndio au hapana, hamna. Lakini leo mimi naonekana ni nani? Ni tatizo. Yaani mali yangu imeumia, si ndio? Mkuu wa nchi anahangaika kuangalia namna gani Watanzania wanapata chakula. Alafu kuna wengine wanaharibu chakula. Alafu wanachukua sumu wanamwaga kwenye chakula chakulisha Watanzania, na mwingine anakuja kusema hao hapana, ngoja. Mkuu wa nchi akiona Watanzania tunaumia jamani, si anaenda kutafuta chakula ili tu ilaje kunusuru maisha ya Watanzania. Na wengine wanaharibu chakula, hata kuandikiwa Arabi inakuwa ni kizungumkuti. Mheshimiwa Diwani, naomba tukwambie ujumbe uende. Tunaomba haki taria kwenye eneo hili. Kwanza, kitu cha kwanza, kama mnajua kwamba mnataka haki, tunaomba tuelewe kwamba eneo la mgogoro limetengewaje maeneo ya matumizi bora ya kilimo kwa upande mmoja, wakati upande mwingine haujashirikishwa. Hilo la kwanza. Hilo ambalo ndio tutajua tujui haki inafanya nini, inatendeka. Unajua jamani, niwaambie kitu, si ndio? Niwaambie kitu, mtaka cha vunguni sharti. Mimi naombeni vijana wetu wote, wanasema haki ya mtu iko pale pale, inafanya nini? Inacheleweshwa. Haki yetu iko pale, si ndio? Kuna siku Mungu ataingia kwa maisha, kwa ubongo wa kiongozi yoyote au kwa mtu yoyote yule, haki yetu itafanya nini? Utaipata. Haki ya vijiji kwenye vijiji vingapi? Viwili. Jirani huku afanya nini? Hamna. Tunaomba ili mpaka usomeke. Pale walipoanzisha vijiji mwaka 1974, huo ndio mpaka ambao unatakiwa kufanya nini? Kwa maelezo ya viongozi wetu tunaelewa kwamba jambo lolote, hata mtoto akizaliwa anajua alizaliwa tarehe ngapi. Mmenielewa? Kama mimi nilizaliwa 2020, si ndio? Huwezi kuniambia kwamba nimekuja kuzaliwa 2030. Kwa hiyo wasitufanye kama sisi hatuelewi. Tuna elimu ya kuzaliwa ipo, macho tunayo, masikio tunayo, na mdomo tunao, si ndio jamani? Sio kwamba tuja kudanganywa danganywa, si ndio? Alafu tunapakopako matope, Ina maana kuna kitu kinatengenezwa ambacho kimejificha ambacho sisi hatufanye nini? Hatukielewi. Kwenye hilo ndilo hivyo. Mwigure bali bakira. Mwigure. Kwa hiyo ninaomba hivi, unapokuwa unataka haki usifanye nini? Usiogope, mradi hauvunji nini? Sheria.
Yangu naitwa Mchungaji David Mwitarange. Mimi nimekaa hapa kijijini nikiangalia matukio hapo ng'ambo tangu hiyo miaka ambayo inazungumzwa miaka 30. Lakini ukweli kabisa serikali imetupuuza. Inasema inapenda kura zetu. Sisi ni wapiga kura wao. Lakini wanatunyanyasa. Wametunyanyasa muda mrefu. Mimi ningewaomba, mipaka tunaijua jamani. Hakuna mtu ajui mipaka. Hii ilikuwa kata ya Pemba kabla hivi vijiji vyote havijagawanywa kata zingine hizi za siku hizi. Ilikuwa kata ya Pemba na kata ya Mwema, si ndio? Huo mpaka uwekwe huo wa, yani unaotenganisha Pemba na Mwema. Yani wacha mambo ya Ingramu sijui nini nini, mipaka imekuja hapo sijui halmashauri. Wewe dai mpaka wa Pemba na Mwema. Na mimi hivi, kwa nini tusiende kwa rais? Hatuwezi kwenda kwa rais. Ni rais wetu. Yule rais ni rais wa Jamhuri ya Watu wa Tanzania. Niwaambie mimi ni mchungaji. Diwani, una nafasi kabisa ambayo unaweza kufika kwa rais akusikilize. Wacha time ya hapa. Tumechoka na mambo ya Tarime. Dai mpaka wa kata ya Pemba, ule mpaka ule uliogawanya hivyo vijiji viwili ndio utatuokoa. Asante.
Litakaloleta fujo lililo wanalo kuja kusimama pale tunaponywesha ng'ombe. Tatizo la kuja kusimama pale tunaponywesha ng'ombe, yaani ule ni uchokozi kabisa. Wameona watufate kimakusudi tu, watufanyie wanachokitaka. Langu ni hilo tu, sina lingine.
Mimi naitwa Charles Gokoye Matiko. Sasa mgogoro wa kule sio wa leo. Nawahakikishia kwamba mgogoro ule sio wa leo. Wanjali sijui wana hasira gani, sijui wana usajili wa anga buruki bonapo. Asile no bana yote tukimanyiga ne hei. Bono kohayo hano no gutemo togutemwa iwiki yondre asile eturunguka na mkuu wa wilaya huyu na alinga iwapo eturunguka undi ache aturo wiki akambia subiri. Kwa hiyo naiomba serikali kama huyu mkuu wa wilaya atamaliza mgogoro huu kwa wiki hii, tunamsubiri acha amalize mgogoro huu. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana.
Kwa majina mimi naitwa Francis Mkwabe Changu. Napenda tu kuuliza swali moja ambalo mimi limeingia kwenye akili zangu. Mheshimiwa Diwani, umetuambia vipengele vya mipaka kwamba kuna mipaka ambayo unaweza unakumbuka kwamba kuna mpaka wa mwaka 2010. Na miaka mingine tuliyokuwa tunafahamu kwa nyuma, tulikuwa tunafahamu kwamba kuna mipaka ya 1993. Hiyo ndio mpaka ambao tulikuwa tunatembea nao kwenye halmashauri. Sasa huo mpaka wa 2010 na ambao unaonyesha hata katika maandalizi ya mipaka hiyo, inawezekana ndio hata hiyo sehemu ya kutengenezwa mpango maalum wa mpango kazi wa ardhi katika kijiji jirani. Je, huo mpaka unaeleweka kabisa kwamba watu walikuwa wameisha utambua kwamba ndio mpaka sahihi wa kijiji na kijiji, au ni mpaka ambao unajitokeza baada ya huu mgogoro tukiwa nao? Hilo moja. Alafu pili, hati ya mpaka wa kijiji cha Nyabichune ambacho ni kijiji kipya ambacho kimetokana na kijiji cha Remagwe ambacho ndio sasa tunachosumbuana na kijiji cha Korotambe. Huo mpaka umetengua kutoka mpaka wa kijiji cha Korotambe Na Remagwe au ni kati ya mpaka ule ule wa kijiji cha Kurutambe na Remagwe ndio tulimo ndani ya kijiji cha Nyabichune. Ina maana hiyo ramani kama ipo na ramani ile ya nyuma tena ipo, serikali inaleta ramani gani ya kuja kuonyesha mipaka tofauti na mipaka hiyo inayoonekana kwenye mipaka tulio nayo kwenye ramani? Naomba kama haya yapo basi, ndugu viongozi wetu mliowakilishi, zile ramani walizotutangulizia serikali, tunaomba watupe picha na sahihi ya ramani ambayo inakubalika kiserikali.
Tumelizia kama kata. Swali ni je, mmesema kwamba hawa ambao wanakuja kuweka mipaka hawataweza kuweka mipaka kama sisi tukiendelea kusogea katika maeneo yale au kufanya shughuli yoyote. Je, swali linakuja, wale walio katika maeneo yale wataondolewa kwa njia gani ili hiyo mipaka iwekwe? Kwa sababu wale hawawezi wakaja kuweka mipaka huku kuna shughuli zinaendelea, na wale wavamizi au wale watu ambao wanatakiwa waondoke ile mipaka iwekwe wapo. Au ni kata Regicheri ndio sisi tuliojaa huo uvamizi ndio tusisogelee eneo lile ili mipaka iwekwe? Kwa hiyo sisi tunawaomba, tunakuomba wewe mwakilishi wa mkuu wa wilaya, unapotoka hapa, toa tamko kwa mkuu wako. Wewe ni mheshimiwa diwani, sisi ni wapiga kura wako, kwa sababu mmeshalinda kura hapo awali ya nyuma, tungekuwa tumeshapata mpaka kwa sababu mlilinda kura, ndio maana sisi tunateseka sasa hivi. Sasa tunakutuma pia, naenda umwambie hivi, sisi Regicheri tumekubali na Nyabichune, Remagwe pamoja na Ngerengere hatutasogelea eneo husika. Je, wale watu wa Kurotambe kata ya Mwema ambao wamekuja kwenye eneo husika, je, wataondolewa vipi ili wale ambao wanakuja kuweka mipaka wapate kuwekwa? Nashukuru.
Lakini tulikuwa tunajadiliana tukasema kuna mipaka ambayo ipo kwenye makabrasha hata kabla ya Tarime na Rorya kugawanyika. Inataja mipaka ya tarafa zote 8, na ndani ya zile tarafa kila tarafa ina kata zake. Ndani ya zile kata kuna vijiji. Hilo liliandikwa likasainiwa na mkurugenzi, na kwenye kata zote hiyo mipaka ndio inayotumika kote katika Tarime na Rorya. Kwa hiyo kama kuna mtu anakwenda tofauti na ile mipaka, tukasema tutakuja naye pia tumuombe atuoneshe huo mpaka mpya ulitafasiriwa lini na maelekezo hayo yako wapi. Si ndio hivyo jamani? Huwezi kuja na mipaka unayotengeneza wewe ambayo hujaisambaza kwa wananchi wakaijua, alafu waambie ni mipaka, wewe ndiye mgogoro. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tunaenda kuna sehemu tumekamata hivyo. Kwa sababu huwezi kuja mimi mpaka umeutafasiri wewe. Halmashauri hii vikao vimekaa kihalali vikatafasiri, ukajazwa, ukaandikwa, ukasainiwa na mkurugenzi, ukatawanywa, kata nyingine zote zinautumia katika wilaya zetu zote mbili, lakini ije ifike bahara kwamba kuna kata mbili tu hazitumii ule mpaka. Hiyo sheria itakuwa hapa Tanzania hii. Mimi kama kiongozi wenu ambaye mmenipa ridhaa tena kwa mara nyingine, pamoja na watu tunaoshirikiana nao, tunayo nia njema na ninyi, lakini niwaambie kila kukicha maombi yetu tunayapeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Pale ng'ambo tukiwa na mkuu wa wilaya, mlisikia alisema kwamba vijiji vyote Tanzania vilipimwa mwaka 2006 2007. Mlisikia kauli hiyo? Ina maana ukifuatilia Tanzania, ukiangalia sasa kwa mfano kijiji cha Remagwe. Kijiji cha Remagwe kina hati mpya ya usajili ya mwaka 2019. Wakati kijiji kilikuwepo tangu mwaka 74, lakini hati yake inaonyesha kimesajiliwa mwaka 2019. Ile wazo kwamba vijiji vimepimwa upya ninakubaliana nalo kwa sababu vijiji vina hati mpya.